We continue, blessed people.
Hivyo basi watu wabarikiwa, kabla tuendelee, watu wabarikiwa.
And so tonight, you have seen that I've shared with you some very deep things about eternity.
Hivyo basi usiku wa leo mmeona ya kwamba nimeshiriki pamoja nanyi baadhi ya mambo ya kilindi kabisa kuhusu umilele, ya vilindi sana zaidi.
Very, very deep. I've even shared with you the garment that the Lord is wearing right now as he's seated on the right-hand side of the Father.
Hata nimeshiriki pamoja nanyi kuhusiana na lile vazi ambalo Bwana amevaa saa hizi wakati ambapo ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba.
The garment, when he came to talk with me, the garment that when he placed his hand at the door, I have shared with you very deep things tonight, the things about eternity.
Vazi wakati ambapo alikuja kuzungumza pamoja nami, halafu akaweka mkono wake katika mlango namna hii. Nimeshiriki pamoja nanyi usiku wa leo mambo mazito kabisa na ya kilindi kuhusu umilele.
The garment that the Messiah is wearing right now as he is seated on the right-hand side of God the Father, Yahweh.
Vazi ambalo Masia amevaa sasa hivi wakati ambapo ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba Yahweh.
And what I did not share is that when he came to speak with me, they came together. He came with God the Father himself.
Kile ambacho sikushiriki ni ya kwamba wakati ambapo alikuja kushiriki kuzungumza pamoja nami, walikuja pamoja na Mungu Baba mwenyewe.
The Ancient of Days himself came.
Mzee wa siku mwenyewe walikuja.
And that's why you see the humongous cloud that you saw in Kisumu came with them in that vision. And then the cloud covered. And then because he was speaking to his servants, now he allowed his servants to see through a little bit, which we can share here now.
Ndio sababu mnaona ya kwamba wakati ambapo alikuja kuzungumza pamoja nami, alikuja na huyo wingu mkuu kabisa kabisa, huyo wingu ambaye alikuja pale Kisumu, alikuja katika
The cloud of God, when I called him to come, and he came to Kisumu in that cloud.
wingu la Mungu ambaye nilipomuita aje, halafu akaja katika wingu hilo pale Kisumu, kama vile mnavyoona katika runinga zenu sasa.
As you see on your screen now. And he came like that and entered into the house.
Na akaja namna hiyo na akaingia ndani ya nyumba.
And then he himself wrapped, the Father himself wrapped in this cloud. Then he allowed me see through a little bit.
Halafu Baba mwenyewe akiwa ndani ya hili wingu akaniruhusu nione ndani ya huyo wingu kidogo.
And then the Messiah brought his hand and placed at the door.
Halafu Masia akauleta mkono wake na kuweka katika mlango.
And then the Father himself now took the rod of God. The rod that you see was very instrumental on that journey, the journey all the way to the promised land, and he placed on me
Halafu sasa Baba mwenyewe akachukua fimbo ya Mungu, fimbo ambayo mnaona kwamba ilikuwa ya muhimu kabisa kabisa katika yale maisha mengine, katika ile safari nyingine.
in the other life.
Halafu akaweka mbele zangu namna hii,
Now he placed on me, please.
akaweka juu yangu.
But before he did that,
Lakini kabla afanye hivyo,
it is the Father himself that now lifted me up with his fingers like this.
ni Baba mwenyewe ambaye aliniinua juu na vidole vyake namna hii.
And until now, he has shut down that part. I've never known for how long that was or where it was, where he took his servants. I've never known. Until now.
Hadi leo hii hajawahi kunifunulia hiyo ilichukua muda upi, hiyo amefunga kabisa hiyo sehemu.
He has shut down that part.
Sijawahi kujua hiyo ilichukua muda upi, alinipeleka wapi, nini ambacho kilitendeka.
But all I remember that I got up from another room
Lakini yote ambayo ninakumbuka ni ya kwamba niliamka nikiwa katika chumba kingine,
and then walked now again back to this other room.
halafu nikatembea tena kurudi katika hiki chumba kingine.
That is when now the Father himself, now he crossed there and his finger wrote Isaiah 43 verse 11 and verse 1. And then he covered it tight with a plexiplastic.
Hapo ndipo sasa Baba mwenyewe
Something like looks like plexiplastic, meaning a little transparent you can see through.
hapo ndipo sasa Baba mwenyewe alivuka namna hii na akaja na akaandika kwa kidole chake namna hii katika weupe, akaandika kitabu cha Isaya sura ya 43:11, halafu 1, halafu akaifunika na kitu kana kwamba plastiki namna hii.
He wrote in white, yes. Again, Isaiah 43 verse 11 and verse 1. Tafadhali mambo ya Mungu chukua kwa maanani, my daughter. Don't fool around.
Akaandika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 11 na mstari wa kwanza,
And he wrote them in that order.
na aliandika katika mpangilio huo, na niliweza kuona kidole chake kikiandika.
And I could see his finger writing. And then he took that transparent, he wrote on it with white, and then another, and sealed it I can give a 10-hour sermon on how God protects his word.
Halafu akaiandika maandishi hayo katika weupe, halafu akachukua kifaa kinachofanana kana kwamba plastiki akaifunika kabisa. Hivyo basi naweza kupeana ujumbe wa masaa zaidi ya 10 kuhusiana na jinsi ambavyo Mungu anatunza na kulinda neno lake.
And then at that time, immediately took me to Israel.
Halafu kwa wakati huo mara moja akanipeleka Israeli.
And he took me to where John the Baptist first began baptism.
Halafu akanipeleka mahali ambapo Yohana Mbatizaji alianzia ubatizo wake mara ya kwanza kabisa.
First began his ministry.
Alipoanzia huduma yake mara ya kwanza.
Even the water that was more than 2,000 years old was still there.
Hata yale maji ambayo yalikuwa zaidi ya miaka 2000 ilikuwa tayari iko pale.
And then many other things. And then he brought me back again to this place of visitation.
Halafu mambo mengine mengi zaidi, halafu akanirudisha tena katika mahali hapa pa mtembeleo.
But you could see that even as the Christ was forward, then the Father was standing in right next to him, but covered by the cloud. Only that he allowed the cloud to open a bit that he may be able to communicate with me by voice.
Lakini niliweza kuona ya kwamba wakati ambapo Kristo alikuwa mbele, Baba alikuwa nyuma yake kidogo tu, halafu alikuwa amefunikwa katika wingu kuu kabisa.
In fact, the Father was standing right by. Okay, these are details we may never share more. But I've shared with you big things today about eternity, the garment that the Messiah wears right now.
Nimeshiriki leo hii pamoja nanyi mambo makubwa kabisa kuhusiana na umilele, vazi ambalo Masia amevaa sasa hivi.
And yesterday in the night program, I shared with you that in heaven, I have even touched the super glorious horse that the Messiah will ride to Jerusalem after the tribulation is over.
Na katika ujumbe wa
I have touched. In fact, it was his strong legs, the thighs are here of the front leg. So I stretched my hand and touched when he stood next to me. And then after that, he ran around so I could see the glory of the Messiah riding him. So I have shared big things.
Na katika ujumbe wa hapo jana usiku nimeshiriki pamoja nanyi ya kwamba tayari nimemguza huyo farasi mweupe wa ajabu kabisa wa utukufu.
I've seen him and I've touched him.
Nimemuona huyo farasi mweupe na nimemguza.
The super glorious white horse that the Messiah will ride as he comes to Jerusalem.
Huyo farasi mweupe kabisa wa utukufu dhabiti ambaye Masia atamuendesha wakati ambapo atakuja katika Yerusalemu mpya.
This should encourage you, should cause you to be more resolved to walk a holy Christian life.
Hii yapaswa kuwahimiza ninyi na kuwasababisha kuwa dhabiti kabisa na kuamua kutembea maisha takatifu ya Kikristo.
I should be able to tell you that the coming of the Messiah is near.
Na yapaswa kuwaambia ya kwamba kuja kwa Masia kumekaribia.
And should cause you to reach out to more people that they too may get to know this tremendous event that is about to take place.
Na yapaswa kuwasababisha ninyi kufikia watu wengi zaidi ili kwamba upate kuwajulisha kwamba hili tukio kuu la ajabu liko karibu kutendeka.
I have shared the secrets of heaven with you.
Nimeshiriki pamoja nanyi siri za mbinguni.
The Messiah is coming.
Masia yuaja.
Thank you.
Asanteni.
Toda raba.
Toda raba.
Lehitraot.
Lehitraot.